Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, watu wameweza kumvaa mwanadada Rita. Wameweza kumvaa mwanadada Rita kwa sababu Rita toka Diamond Platnumz muoe Zuchu na kuvujisha yale ma video pamoja na mapicha ya ndoa na nini, Rita hajawahi kabisa kuposti chochote wala kuongea chochote kwenye akaunti yake Instagram. Sasa hapa bwana, kuna hii page ya Mtumbua Majipu ameweza kumposti Rita na kusema kwamba Rita shogangu, malkia wa kodi Tanzania, najua umeona yanayoendelea, ila sitaki kuamini unaacha apite hivi hivi. Yaani mke mwenzio unayemuita house girl amefunga tatu bila hadi sasa. Anasema sio kweli bwana, fanya jambo home girl wangu. Anasema nakuomba sana, najua hunaga ndogo kazi. Anasema kama una vimeseji dada, anasema viposti. Anasema kwamba kwamba viposti ili ili Diamond Platnumz akianza jamani hapa sijui alikuwa na maana gani, lakini anamwambia kwamba Rita kama hata ana vimeseji vya Diamond Platnumz basi aviachie ili angalau na yeye aweze kuzungumziwa, kwa sababu mpaka sasa Zuchu ana 3, Rita 0. Huyu akaja akasema hana jipya huyo ndoa. Huwa hana jipya huyo ndoa, tunayo na tunatamba nayo. Ana meseji gani ambazo uko nazo za kumshtua Zuchu? Huyu akaja akasema kwamba kwa mzenji lazima tulie, kwa sababu kwamba haamini macho yake. Wakati mwingine wadada tusifurahie ndoa ili mradi tu umewekwa ndani. Furahia ndoa ikiwa mwanaume anakuheshimu, anafurahia ndoa. Ikiwa huyo mumeo kutwa anakudhalilisha na nchi nzima inajua, hiyo sio ndoa. Huyu akaja akasema ndio ni bahati sana kwamba ndio ni bahati nasibu unaweza ukapata nzuri. Hey. Huyu akasema kwamba ndio ni bahati nasibu, okay, unaweza kupata nzuri au mbaya, sababu ndoa ni ibada. Kwa hivyo Ibilisi kila wakati anaipigia jicho, na Ibilisi hapendi watu, hapendi kabisa mambo mazuri. Ndio maana kila siku mashehe wanatuambia tuwe karibu na Mwenyezi Mungu. Naona bwana. Huyu akaja akasema kwamba mtu anakuja kukwambia Rita ana mwili wa kiume. Nyie. Huyu akaja akasema kwamba amtakae nani umbo la kiume huyo. So watu hapa wanasema eti Rita ana mwili wa kiume. Eti ana umbo la kiume, ana mwili wa kiume. Huyu akaja akasema pia kwamba Rita naye jamani anachanganyikiwa kama sisi tu. Bado hajapata za ndani. Huyu akaja akasema akizipata tu mbona tutakoma. Huyu akaja akasema haelewi imekuwaje, kavurugwa, hajui aanzie wapi. Kwa sababu kwamba huyu jamani, kwa utiifu kabisa tunaomba Rita aibuke na jambo. Huyu akasema kwamba hivi Rita ni homegirl wako au ni kujipendekeza tu mwadawa? Huyu akaja akasema pia kwamba unapenda ugomvi wewe jamani. Kila anasema kwamba wivu utawaua watu, roho mbaya tu jamani. Kwa sababu kwamba huyu alitumiwa alafu akaachwa, hakuna lolote lile.